Nikiongelea leo nataka kuongelea kitu moja, Gen Z. Gen Z saa hii ukiangalia hii Kenya political situation yenye tumefika, ni Gen Z tunasukuma. Hii Kenya tangu Ruto akalie kiti, Wakenya tumekuwa tukilia sana. Last year Raila alikazana na maandamano yake anti-government protest. Watu walikufa wengi sana. Hakuwa unaona rais anapongeza polisi kwa kufanya kazi mzuri. This year Raila amenyamaza, Gen Z tukachukua usukani. Na kitu tumeona na mapolisi wakifanya ni bunduki, wakishoot watu. Watu wamekufa kwa hizi street zetu. Hizi street zetu za Dedan Kimathi walikufia, ndo bado watu wanakufia. Na kitu ya kwanza tunafaa kujua, kama wanatumia bunduki inamaanisha hakuna kuongea. Hii ni vita. Na kwa vita wewe unafika mahali, ukirudi nyuma utakufa, na ukienda mbele pia utakufa.
Unaenda tu.
Inabidi uchague moja.
Uende.
Chagua kwenda mbele na ukufe.
Yeah.
Hii ndio kitu inafanyika kwa vita. Unaenda mbele na ukufe.
Ukirudi nyuma unaweza ponea na uteseke sana.
Saa hii sisi kama vijana tukikaa chini tuanze kuongea na Ruto, watu wangapi wameongea naye, wamepata nini? Ruto wameweka dialogue na Raila ile wakati.
Kama ameshinda senior lawyer Kalonzo.
Tulipata nini?
Kalonzo.
Dialogue na Ruto ni kitu haijaisaidia nchi. Sisi kama vijana tunajua kitu tunataka, tunajua mahali tunaenda. Tunaendelea kuenda. Hawa watu wamekufa over 30. National Commission ya Human Rights hapa Kenya imesema watu 39 wamekufa kwa hii maandamano ya hii wakati. Ya wiki tatu watu 39 wameuawa. Kila wiki tunapoteza vijana zaidi ya 10. Hii ni wiki ya tatu. Na kitu moja hatufanyi, haturudi nyuma na hatuchoki na tutaendelea. Leo tuliona maandamano ilikuwa mzuri, vijana tulitokea, ilikuwa peaceful demonstration, lakini bado tuliona kulikuwa na siasa ilichezwa ndani. Kuna goons walilipwa kujaribu kuharibia Gen Z jina. Sisi Gen Z ni wasomi. Gen Z ni watu tunaendelea na sisi ni generation tulisoma free education ya Kibaki. Sisi ndo hii Kenya wasomi wengi ni Gen Z. Na hii ni maandamano yenye tulikuwa tunaifanya peacefully tukitumia akili na tukifuata rais na sheria. Sasa hii wiki ya tatu ndo tunaona kumeanza kuwa na maandamano yenye iko na vurugu nyingi yenye ikwangi ikihusishwa na Gen Z. Maandamano yetu ni tofauti. Na hii ni siasa wameanza kutuingizia. Tumefika mahali imeanza kukua ni kama unajua ukienda kwa bahari uko na boti yako umeanza kuvuka. Hapa mwanzo mwanzo utakuwa unaona ukingoni, unaona ndio ile mchanga, ndio ile miti, lakini ukifika katikati ndio utakuwa unaangalia nyuma uoni mahali ulitoka, na ukiangalia mbele uoni mahali unaenda. Hapo ndo mahali tumefika, lakini tutaendelea kuenda, hatutasimama na hatutachoka. Na Friday tunaenda tuna occupy Nairobi, hizi barabara zote, Thika Road, Jogoo Road, Kenyatta Avenue, zote barabara, Mombasa Road, barabara zote zinaingia Nairobi, na zenye zinatoka tuta occupy na tutakaa hapo na hakuna mtu,
Summarize, summarize, summarize. Acha moshi.
Sunday utaokupia yama wewe utakipi.
hakuna biashara itaendelea. Na tunaenda wote kama Gen Z. Gen Z ni generation, hakuna generation ya mtu mmoja, ni watu wengi, ndio kwa maana inaitwa generation. Tayari ni plural. Na vijana hatuchoki, na acha niwamalizie nikiwaambia, ukijua kitu unafaa kufanya na ukose kuifanya, yeye inamaanisha hujui. Sisi tunajua kitu tunafaa kufanya na tusikose kufanya.
Mmoja
Tunataka kutoa Ruto, ndio tunamtoa, na hatuwezi kosa kufanya hivyo.
Oh. Oh. Unataka?
Tunamtoa kwa kitu,
Oi bwana, unatoa nini?
tutamtoa Ruto by 27 ni mbali,
Nani?
Ah, summarize bwana, peana mic tunamaliza bwana.
chini ya hii miaka 3 tutakuwa tumemtoa.
Ati unatoa?
Asanteni kwa hiyo wakati,
Ah, yes.
Wewe ni mwanaume bwana.
Bwana, unajua siasa. Wewe unajua siasa.
tutamtoa.
Wewe unajua siasa.
Siasa.
Bwana, wewe unajua siasa. Haya. Asante sana Omosh Jakababa.
Tua.